بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. ويقول أيضا: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ya kuwa yeye yale ambayo ameyatenda na ameyazungumza ni ya haki, na yale ambao au vile ambavyo wanavilingania wengine na kudai wengine yote ni ya batil. Na akasema tena, hakika tumeipamba mbingu ya dunia kwa taa, nazo hizo taa pia tukafanya ni vimondo kwa mashetani. Akikusudia Mwenyezi Mungu, tumeipamba mbingu ya dunia kwa nyota, na hizo hizo nyota imekuwa ni vimondo kwa mashetani. Kwa aya hii na nyinginezo zitakazofuata, ndipo tunakuwa na maudhui yetu inayotwambia sawa na kosa kwa elimu ya nyota. Sawa na kosa kwa elimu ya nyota. Imekuja katika Bukhari akieleza katika sahihi yake ya kwamba amesema Qatada, huyu ni tabi'i rahimahullah, khalaqa Allahu hadhihi an-nujum, Mwenyezi Mungu ameziumba hizi nyota lithalathi, kwa lengo la ya mambo matatu. Nyota Mwenyezi Mungu ameziumba kwa mambo matatu. Zinatan lissamaa, moja ni kwamba ni pambo la mbingu ya dunia. Pili, warujuman lishayatin, na ni vimondo mabomu ya kupigwa mashaitani. Kisha wa alamat, la tatu ni kwamba hizo ni alama yuhtada biha, watu huchukulia muongozo wa safari zao, muongozo wa kujua sasa ni wakati gani, sasa tuko mahali gani, sasa nyota iko mahali gani. Ni hayo matatu. Aendelea kusema Qatada kama anavyoeleza Bukhari, faman ta'awwala fiha ghaira dhalik, mwenye kuleta taawila nyinginezo kando na hizo tatu, akhtaa, huyo amekosea, wa adhaa nasibahu, na akapoteza fungu lake hizo nyota. Mwenye kuleta taawila nyingine sokuwa hizo, wakallafa, Na akajikalifisha, watakallafa, na akajikalifisha, ma la ilma bihi, kwa kile ambacho hana ilmu nacho. Kwa maneno haya, ili tuelewe na yale tuliyonayo na yale yatusumbuayo na yale tufanyiwayo udanganyifu na munajimin, watu ambao wanategemea uchawi na nyota. Taksim, hapa kuna kigawanyiko. Qadhiyat an-nujum, ya kadhia ya nyota, ila qismain, kwamba nyota zimegawanyika kwa mafungu mawili katika kazi yake. Moja, qadhiyatu rabti an-nujum fi al-mustaqbal al-insan wa hayatihi, kadhia ya kuunganisha nyota kwamba hizi zinaweza au zinajulisha matokeo ya mwanadamu na maisha yake. Hii ni kadhia ya kwanza. Wa hadha mamnu, na hili limekatazwa. Kwa hivyo ukiichukulia nyota kadhia yake ni kuhusu matokeo ya baadaye ya mwanadamu na maisha yake, hili ni jambo ambalo limekatazwa kabisa. Asema fala alaqata laha bisaadati al-insan wa shaqawatihi, hazina mafungamano nyota kwamba hizi nyota zina mafungamano pengine ya mtu kusuudika kwake au kuharibikiwa kwake. Hazina mafungamano hayo, wala hazina kuwa zina mafungamano ya kuongoka mtu au kupotea mtu, haziko hivyo. Ilmu kama hii waloichukulia kwamba iko na wanaitumia, hawa wamekaa mahali pabaya ambapo hapastahiki. Kigawanyo cha pili, qadhiyatu rabti nujum, qadhiya ya kuunganisha nyota wa taathirin fil kauni alkauniya wal insaniya, qadhiya ya nyota na taathiri yake katika ulimwengu na wanadamu vile wanavyofaidika na kujua vitu. Hadha mubah, hili ni jambo ambalo limeruhusika na linajulikana. Fahadha waqi, hili ni jambo liko na liko na ndivyo linavyotokea. Sasa fahal ta'thiru nujum, ikiwa hili liko la pili kuhusu mambo ya ulimwengu, je, athari za hizi nyota waqi'un au tuathiru, zinaathiri bidhatiha, kwa dhati yake zenyewe, am biqudratillah, ama kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Kuna walosema, waloegemea ile fungu la kwanza, wakisema kuwa inayoangalia au inayoshughulikia mustakbali wa mwanadamu, wakasema kuwa inaathiri yenyewe. Hawa wametoka katika Uislamu. Ni kama kwamba zenda na necha yake yenyewe, si Mwenyezi Mungu anayepeleka mambo hayo. Haulai kafara, hawa ni makafiri. Lakini kwa yule ambaye anaamini kwamba kuna taathira biqudratillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadari yake pamoja na taharukati ya hizi nyota, hili ni jambo ambalo liko wala halina wasiwasi na wanavyoni wanalikubali.
Madhehebu ya tabia, ahli tabia, ndiyo walosema ya kuwa ila na sababu na tabia ya hizo nyota, basi mambo hujiendea yenyewe. Ndiyo hawa waliotoka katika dini wakisema za athiri zenyewe, sio kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Ni kama kwamba ankaru biwujudillah, wamekanusha kupatikana Mola na nyota zazipelekea mambo zenyewe. Kundi la pili ni hawa ambao wamesema hadhihi ashyaun qaimatun biasbabi, haya mambo ambayo yatajwa kutokana na nyota yanatokea kwa sababu wa musabibati, na vile vyenye kusababisha, makruna, zikiwa zimeambatana biiradatillahi, na matakwa ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba yaja yenyewe, bal takunu makruna bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala. Fahadha huwa alwaqi' walwaqi' ash-shar'i, ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyo kiuwazi wa kisheria. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na apa kwa vituo vya nyota. Hii ni tafsiri wanavyoni wameitafsiri, na kuna wale tafsiri fala uqsimu bimawaqi'in nujum, ya kuwa mawaqi'in nujum yani nuzulul Qur'an, lianna al-Qur'an al-Karim nazala munajjima. Ikiwa Mwenyezi Mungu kusudio lake ni hii tafsiri ya kwanza kwamba na apa kwa vituo vya nyota, wa hadha amrun, hili ni jambo ambalo halina wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amezungumza katika surati Yasin akisema walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim, na nyota na mwezi tumeukadiria vituo. Ndipo wakasema wenye kusema katika wanavyoni kuwa ni vituo 12, manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Kwa vituo hivi ndipo pale panapotokea baadaye kuzaliwa mwezi. Unapokuwa mwezi kamili baada ya matokeo haya ya kuwa katika vituo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa qamaran munira, na mwezi wenye kung'aa. Wala yusbihu alqamaru muniran, wala hauwi muniran hatta yasira badra, mpaka wenyewe uwe umekamilika. Walosoma kwa upande wa science wanajua kabla ya kuingia katika vituo wawaje mwezi, na baada ya kuingia katika vituo unakuwa vipi mwezi. Kwa nini nazungumza nyota kisha nataja mwezi? Hadhihi kulluha nujum, zote ni nyota. Wal ardhu alladhi naishu alayhi, na ardhi tunayoishi ni nyota. Hili tulijue. Sasa kwa hayo tunaona Mwenyezi Mungu asema fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Sasa wengine huja wakuchukulia kiapo hiki ni kwamba sasa hivyo vituo, hizo manazi ujifunze, kisha yafanyike yale yafanywayo. Ndipo katika hivyo vituo na utakuta watu nao wamezigawa nyota kwa makundi 12.
Kisha ukwambia ukitaka kujua nyota yako wanakupa mahesabu fulani, lakini kwanza mpaka ujue jina la mamako na lako. Kwa nini hawa wametumia utaratibu huu? Hawakusema jina lako na la babako, wakasema ukitaka kuijua nyota yako na hali yako ya kimaisha ni jina la mamako na babako na wewe, ni kwamba ati hakuna amjuae mwana halali isipokuwa mama, hakuna amjuae babake mtu isipokuwa mama. Kwa hivyo lau litatajwa la babako, pengine utalinganishwa na mtu ambaye si babako. Kwa hivyo mama alaka iko moja kwa moja. Wakaleta utaratibu huo. Mwenyezi Mungu kusema fala uqsimu bimawaqi'in nujum, tumesema kauli hizo mbili, moja ni vituo, pili wanafasirina wakasema kuteremka kwa Qur'ani vipande vipande. Wasomi wajua Qur'ani haikuteremka kama Taurat, Qur'ani haikuteremka kama Injili, Qur'ani haikuteremka kama vitabu hivyo vilivyotangulia. Qur'ani iliteremka munajjama, vipande vipande, bimuddati 23 sana, kwa muda wa miaka 23 ambayo ndiyo maisha ya mtume katika utume. Wa qawluhu, na neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanadhara nadharatan fi nujum. Wengine hutaka kuona kwamba Ibrahim alikuwa ni katika watumiaji nyota, wakataja hili fanadhara nadhratan fi nujum, akaangalia maangalizi kuangalia katika nyota, akasema nini? Qala inni saqim, mimi ni mgonjwa. Je, ni mgonjwa alikuwa na homa? La, ni ugonjwa alokuwa nao Ibrahim alipoziangalia nyota na hali ya ulimwengu ulivyo. Falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Aliangalia katika nyota alipoitwa na watu wake kwenda katika ibada na idi ya watu ambao ni abadatul asnam. Wakati wa Ibrahim alipambana na makundi mawili, wenye kuabudu masanamu na wenye kuabudu nyota. Sasa walipomuita watu wa masanamu, fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim, yani mahmumun lima antum alayhi, nasikia dhiki na tabu kama mgonjwa kwa hayo munayoniitia. Ndiyo yale Mwenyezi Mungu mfano wa haya amzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim, wakurudia kujiangamiza nafsi yako Mtume Muhammad kulingana na athari yao ya ushirikina na kuabudu masanamu. Mtume hali ilikuwa ni hii, na Ibrahimu ndiyo hii hali anaitangaza, inni saqim. Na hapa ndio tunaona katika hii aya nyingine, akaangalia nyota, alipoona nyota akaziangalia, akaziangalia, falamma afala qala la uhibbu al-afilin, naangalia nasema huyu ndiye kwa bwana wangu, kisha zikaondoka. Sipendi chenye kuondoka, Mola wangu haondoki, daima yupo. Vipi nimfanye Mungu mwenye kuondoka? Kwa hivyo hakuwa katika munajimin. Tukisonga mbele kwa hali kama hii, qala ta'ala Asema Mwenyezi Mungu, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyothubutu kwa hadithi ya Zaid bin Khalid radhiyallahu anhu, asema Zaid bin Khalid, salla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituswalisha sisi Mtume rehma na amani zimshukie yeye, salata subhi, sala ya usubuhi, bil Hudaybiyah, Hudaybiyah, ala ithri sama, baada ya kuwa kumenyesha. Katuswalisha alfajiri baada ya kuwa kumenyesha. Falamma nsarafa, baada ya kumalizika, yani ala ithri samai kanat min al-layl, falamma nsarafa, alipomaliza sala, aqbala ala nnasi, aliwaelekea watu. Faqala, akawaambia, hal tadruna madha qala rabbukum, je, mwajua Mola wenu kasema nini? Qalu, masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndiyo wajuao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qala, akasema kuwa Mungu amesema, asbaha min ibadi, wamepambazukiwa miongoni mwa waja wangu, mu'minun bi, wanaoniamini mimi, wako na imani, wameamka na imani, wa kafirun, na kuna ambao wamepambazuka ni makafiri, wamenikanusha mimi kabisa. Amma man qala, Mtume asema yule aliyesema, amma man qala, ama yule aliyesema, mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshewa hii mvua kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, fadhalika mu'minun bi, huyo ndiye aliyeniamini mimi. Kafirun bilkaukabi, alizikanusha nyota kuwa hazifanyi jambo. Wa amma man qala, ama yule aliyesema, mutirna binaui kadha wa kadha, tumenyeshewa hii mvua kwa sababu ya nyota kadhaa na kadhaa, lau si ile nyota hatungepata mvua. Mtume asema yule aliyesema hivyo, tumepata mvua kwa nyota kadhaa na kadhaa, asema kuwa Mungu asema mtu huyo huyo, fadhalika, huyo kafirun bi mu'minun bilkaukabi, huyo amenikufuru mimi na ananipinga mimi na anaamini nyota ndizo zenye kufanya mambo. Sasa ukichukua maneno ya Bukhari kutoka kwa Qatada pindi aliposema faman taawwala, mwenye kuleta taawila huyo ameipotezea haki. Ndipo hapa twafahamishwa katika ilmu nujum, ilmu ya nyota, kuwa kuna ma huwa mubah wa ma huwa haram au mamnu, yaliyokatazwa. Wakasema kuwa aziyadatu ala hadha alqadr au almiqdar, kuzidisha katika vile tulivyoelezwa katika kile kiwango cha nyota na yaliyoumbiwa, wanasema fi mawqi'i dharar, inatupeleka katika madhara. Wa hadha alqism taallum ilmi nujum, na kiwango hiki kinachotupeleka katika madhara ni kule kujifunza ilmu ya nyota. Kuna madhara ambayo tunafikia, na madhara hayo yako kwa taratiba mbili. Tukijifunza twaingia katika madhara, lakini kuna taratibu mbili au daraja mbili. Daraja ya kwanza katika kujifunza, ukiwa sawa, unakwenda katika daraja ya ibaha, kuwa ni halali, kama vile ilivyokuja ndani ya Qur'ani aliposema wa alamati wa binajmi hum yahtadun, na kwa alama Na nyota ambazo huzitumia wao katika safari wakapata muongozo wa kufika wanapokwenda. Waulizeni wanaosafiri majangwani, waulizeni wanaosafiri baharini, vile wanavyozitumia nyota wakafaidika. Fahadha ilmun mubah, hii ni ilmu ambayo ni mubah. Isitoshe hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kusema wal qamara qaddarnahu manazila, ukajua hivi, ukajua leo Thureya iko wapi, leo Zuhal iko wapi, fi taallumi jihati, katika kujifunza zile ishara na sehemu. Ni ilmu ambayo haina wasiwasi. Vile vile Mwenyezi Mungu kusema wa qamara munira, kwa kuwa kujua mwezi uko kiwango fulani na faida za kupata mwangaza. Isitoshe, angalia kutoka kwa mwezi na kutoka kwa jua, faida ambayo mtu lao ataijua, ataona kwamba hufaa kujifunza kwa kiwango hiki, kwa kuwa shuruku shams, kuchomoza kwa jua na kuwaka kwake na kutwa kwake na kutoka mwezi na kutwa kwake. Kwanza Mungu ametuambia litaalamu adada sinina wal isaba, mujue idadi ya mwaka na mujue hisabu. Moja. Pili, ibidhari thimar, kuivisha matunda. Usilione kwamba jua la toka la bure, kuivisha matunda. Umwezi pia unasaidisha kuivisha matunda na kukuza miti. Hizi ni baadhi ambazo ni faida ziko na mtu huweza kujifunza, lakini ni tunasema tu ni katika ibaha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema inna iddata shuhuri inda Allahi ithna ashara, na hizi haziwezi, huwezi kuzijua mpaka ujue kuandama kwa mwezi, mpaka ujue kuwa mwezi umefanyaje, umekamilika. Kujua jua latoka saa ngapi siku hizi kulingana na hali zilivyo, mwezi ni saa ngapi leo, ni mwezi gani na mwezi gani, na jua latoka saa ngapi. Haina shida. Ilmun muharramun, ilmu iliyoharamishwa sasa ya nujum, ili ijue. Hii ya kwanza ambayo tumeitaja, tumesema kuna martaba mbili, ambayo ya kwanza inaitwa martabatu tasyir, daraja ya kwenda vile ulimwengu ulivyokufuatilia. Ya pili ni martabatu taathir, ambayo ni muharram, nao wa huwa ilmu taathir, ni ilmu ya kujua nyota na kumwathiri mtu. Wewe nyota yako ni fulani na ulizaliwa siku fulani, basi utakuwa mtu fulani. Mara waambiwa nyota yako ya punda, basi wewe mwili wako moto tu, fujo tu, kwa mahaba namba 1, sijui kwa hili na hili, na wewe wafaa utumie nguo fulani, ujitie manuketo fulani. Ukenda kinyume na nyota hiyo, basi taabu tu ulimwenguni. Yako haya, na mkiwafuata watawaeleza vizuri, pengine muishi na tabu ulimwenguni. Kwa kumalizia, sitaki kwenda sana. Wanasema huja mpaka wakajifunza wakasema, ikitokea nyota fulani basi litatokea jambo fulani, ikitokea nyota fulani basi kuna shida aina fulani. Mpaka wanafika mahali wanasema yale ambayo ni mazito zaidi, kupelekea mpaka kutaabiri kifo cha mtu. Imetokea katika zama za mmoja katika makhalifa wa Daulati al-Abbasiya, alikusanya munajimina 50 ili Wapige katika mahesabu yao ya nyota ya ilmu nujum, wamwambie kumebakia muda gani katika maisha yake. Khalifa kama ule walipokusanyika munajimina 50 wakapiga hesabu, kila mmoja hesabu yake ikapiga ikaangukia kwamba amebakisha miaka 40. Ikawa furaha kwake uongozini miaka 40, ikawa ni raha, roho yake murtah. La ajabu ni kwamba baada asharati ayyam mata, baada ya siku 10 akafa. Hii ikaja ni dalili wazi kuonekana kuwa hawa warongo na ni ilmu isiyofaa. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ilmu ya kiyama. Wa yunazzilu al-ghaith, ndiye anayeteremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, na ajua vilivyomo katika vizazi. Wa ma tadri nafsun, haijui nafsi, madha taksibu ghada, itachuma nini kesho. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut, wala haijui nafsi itakufa wapi. Leo wamwambia mtu wewe utakufa kesho, au wewe utakufa baada ya miaka 50. Ikabainika wazi. Ndipo mmoja bwana anaitwa Musafir akamkabili Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ameandaa jeshi lake kutoka jiji la Ambar kuelekea Nahrawan. Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, la tasir fi hadhihi saa. E Amira al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, usitoke na jeshi lako saa hii. Sir, toka na jeshi lako baada thalathi saat, baada ya masaa matatu. Ali akamuuliza, walima, kwa nini usitoke saa hizi? Akamwambia, insirta al'an, ukitoka hivi sasa, yani bighairi saati allati abuuhu lak, ambazo nimekupa mimi, ukaiacha ukatoka hii saa, asabaka dhararun washadaid, yatakufika wewe madhara, anta wa ashabuka, wewe na watu wako. Faqala Ali radhiyallahu anhu, ma kana li Muhammadin munajjima wala ba'dahu, hakuwa Muhammad na wenye kutumia ilmu nujumi kumpigia hesabu, safiri leo toka saa hii nenda kaangalie saa ya kuoa, sijui nenda kaangalie. Hakuwa na watu hao Muhammad, wala ba'dahu wala minna, wala sisi ba'dahu, baada yake hatufanyi hivyo. Fakharaja Ali akatoka na akamwambia, kwanza akawazungukia wale wanajeshi akawaambia, mwenye kusadiki haya aloyasema huyu ajue annahu kadhaba bilquran, ameikanusha Quran. Wa iyyakum, na ninawatahadharisha ninyi, wa taallum ilma an-nujum, na kuifunza hii ilmu an-nujum. Kwa nini asema mwenye kujifunza ilmu nujum huenda akawa kafiri? Maneno ya Ali, maneno ya Ali. Ukisema tumeambiwa makafiri, sema utakavyo, nasema nilivyoyanakili. Asema huyo huenda akawa kafiri. Kisha akasema mahala pengine, wala kafira wal kafiru fi nari, na kafiri yuko motoni. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kujifunza ilmu hizi kuna njia zake zilizoruhusika, lakini ziada ya kuwa huyu nyota yake ni hivi, basi kwa tarehe kadhaa alizaliwa tarehe kadhaa, huyu atatembea na nuhusi tu, hapati kitu huyu.
Huyu sijui akioa mke wa nyota kadhaa, basi mambo yao yatakuwa mazuri. Na hii ndiyo tabu. Badala ya kumuoa uliyemwangalia akakuingia moyoni, ukenda ukataguliwa wewe. Kuna mahaba ya kudumu hapo? Hakuna mahaba ya kudumu. Ni kama wale wanaofuata wanawake kwa mizizi. Ukaona mwanamke hana akili kabisa kwa sababu ya mwanamume fulani, kumbe amerogwa na mizizi. Imalizikapo pawa ya mizizi na muda wake, ndipo pale mwanamke anaweza kumuona yule mwanamume afadhali nyoka, afadhali nguruwe, afadhali jibwa. Na vile vile mwanamume huja akamuona sampulio, kwa sababu njia sizo, ulitumia njia za dhulma na matokeo yanayotokea baadaye ni hivyo. Usipeleke maisha yako kwa kuangaliliwa nyota, peleka maisha yako kwa kutegemea kadari ya Mwenyezi Mungu na njia za sawa sawa. Ilmu nujum ni ilmu ya hatari na ni ilmu yenye faida kwa wanaosoma kwa njia nzuri, kwa taratibu tulizozitaja. Kuna inayofaa kama hivyo kujua mambo ya safari, kama hivyo kujua mambo ya vituo na mengineo, lakini sikutumia vituo kwa mambo ya kusumbua watu na kutesa watu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu nzuri, atupe ilmu ya faida, tuweze kufaidika na kwa hizo ilmu tuwe ni watu wa tauhid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani.